Kichwa cha ujumbe ni jinsi ya kusikia sauti, jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Jinsi ya kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Barikiwe na Bwana. Yaani Mungu anatamani kusema na sisi, Mungu anatamani kusema na wewe kama tutampa nafasi. Anatamani kuzungumza na sisi kama tutampa nafasi. Sura ile ya 19 nitasoma mistari kadhaa pale. Amen. Basi Ahabu akamwambia Jezebeli, nasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza. Akamwambia Jezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi walivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Jezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, Mungu na anifanyie hivyo na kuzidi nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu, kama roho ya mmojawapo wa hao. Na alipoona hayo, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Mstari wa 11, Biblia inasema, akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, pepo mwingi wa nguvu ukaipasua mlima, ukaivunja vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwako katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Basi ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti kamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanaitafuta roho yangu waiondoe. 15 Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa na Dameski, na ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abelmethola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Bwana alibariki neno lake. Amen. Jumbe ni jinsi ya kusikia sauti ya Mungu na kuielewa. Mungu anatamani aongee na sisi. Mungu anatamani aongee na wewe. Kila mmoja anatamani Mungu aongee, na kila mmoja anatamani amsikie Mungu. Kwa sababu ukimsikia Mungu kuna raha yake na kuna mambo mazuri yatakutokea endapo utamsikia Mungu. Katika kipindi hiki tunakoishi, sauti ziko nyingi na changamoto ndio hizo ambazo tunakutana nazo. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anatamani aongee na wewe siku zote. Tamani aongee na wewe maisha yako yote, na anatamani akusikilize kama utakavyoongea naye. Naomba nisikilize sasa kwa muda mfupi tulio nao, nikuelekeze namna ya kumsikiliza Mungu wako. Mungu anatamani wewe umjue binafsi, na utakapomjua binafsi utapata maelekezo ya binafsi na mambo yatakwenda vizuri. Andiko tulilosoma linahusiana na Eliya, Eliya wa namba 18, sura 18, sio Eliya wa 19. Kuna tofauti ya mtazamo. Eliya huyu wa 18 ni uamsho, ni mahali ambapo alipiga kazi nzito na hata akaua manabii wale. Eliya 19 ni kwamba anaogopa, amejaa wasiwasi, anakimbia mwanamke huyu aliyetaka roho yake. Na sasa kipindi hiki kuna vurugu iliyokuwa inaendelea kwenye maisha yake, lakini ndani ya vurugu hiyo Mungu akashuka ili aongee naye. Na hapo ndipo tunapata ujumbe wetu kwamba jinsi ya kusikia sauti ya Mungu na kuelewa. Changamoto zinazotufanya tusisikie sauti ya Mungu ni kama ifuatavyo.
Yaani ziko changamoto, kuna vitu vinavyozuia tusisikie. Kila mtu anatamani. Kiuliza hapa, nani anatamani Mungu aseme naye? Nani anatamani Mungu aseme naye? Utanyosha mikono. Lakini kuna vitu vinavyotuzuia tusimsikie Mungu anavyozungumza. Mungu anatamani akuelekeze mwanangu, akuongoze. Sisi ni watu ambao tunaamini juu ya ukaribu wa Mungu, na Mungu anatamani kuwa karibu na wewe ili akuongoze, akuelekeze. Lakini kuna changamoto. Changamoto ya kwanza, Mungu hapati nafasi kuongea na wewe kwa sababu kwanza umekata tamaa. Kama umekata tamaa, Mungu hachukii kukata tamaa, ila anashughulika na watu waliokata tamaa kama ilivyo kwa Eliya. Ndio maana anakuhubiri, anazungumza na wewe, anakutia moyo ili maisha yaendelee, kwa sababu kukata tamaa hailipi. Uchovu kwa sababu ya kuwaza mengi yanayokupata haikusaidii kitu chochote. Badala yake bora ni Mungu akaona huyu ni kushuka nimpe chakula ale. Kusoma mistari hapo juu, malaika alikuja akamwonyesha mkate akala, akatembea nao siku 40. Mungu anataka akupe mkate, akupe chakula cha kiroho, akuinue tena mawazo yake yalipuke, uanze kumsikia ili uendelee, maisha yaendelee. Watoto wako wanakutegemea, ndugu zako wanakutegemea. Ukikata tamaa ni mbaya. Hakuna kitu kibaya kama mtu aliyekata tamaa anayeomba kufa kama Eliya. Eliya anatufundisha somo kwamba kuna nyakati za mwanadamu kata tamaa, ni vigumu kumsikia Mungu kipindi kama hicho. Changamoto ya pili ni pale ambapo sio tu umekata tamaa, lakini kuna yani umpi Mungu nafasi. Busy life, maisha ambao umekuwa na mambo mengi unajihangaisha kama Eliya. Eliya analala kwenye mretemu, anakimbia, anamwacha ndugu ya mtumishi wake, anaondoka. Yani hana muda na Mungu tena. Anafika kwenye mretemu, badala ya kutafakari ukuu na uwezo wa Mungu aliyemsaidia kushinda wale manabii wale wengine, analala hapo amechoka, yani kichwa chake hakiko tena. Kwa hiyo ameondoa nje na mpango wa Mungu. Sasa na sisi kama tutafikia hapo, nafasi ya Mungu kuzungumza na sisi inakuwa ni ngumu. Jambo la tatu ni kwamba kuna sauti nyingi. Kuna sauti nyingi zinazotuzunguka. Mungu anataka kuzungumza na sisi, lakini tuna sauti ziko nyingi. Kwa mfano hapa tuliposoma kwa Eliya mstari ule wa 12 pale, unaweza kusoma kwamba Mungu alipotaka kuzungumza naye kukapita upepo mwingi wa nguvu, ambao pengine Eliya alifikiri Mungu yuko humo ndani, lakini hakuwepo. Kaja tena ukapita moto, hakuwepo. Kwa hiyo kuna vurugu tunayo katika maisha ambayo inaweza katuzuia tusimsikie Mungu. Mungu anatamani aseme na wewe, aseme na mimi, lakini tukawa tunayo sauti nyingi, na kama leo unayofahamu kuna watu wanafundisha hivi, wengine wanafundisha vile, lakini nataka nikwambie hakuna kitu kizuri kama ufahamu Mungu binafsi na aongee na wewe, akuelekeze Mungu na ukamjua Mungu anavyoongea, ukamsikiliza yeye, umebarikiwa na utafanikiwa kuliko mtu yeyote mwingine, maana Mungu ni yote katika yote. Haleluya. Je, sasa Mungu anaongea kweli? Uwezo wa mtu mwanadamu kufahamu sauti upo. Yaani kwamba mwanadamu yeyote amepewa nguvu ya kufahamu sauti. Tuna uwezo kabisa, tunafahamu kabisa kwamba mtu fulani akiongea unajua huyu ni nani. Wakati walipotangaza matangazo leo wametuchenga kidogo. Wakati wa wiki mbili zilizopita walipoenda studio, mtu mmoja anarekodi tu anafahamu sauti yake. Leo hii wameleta sauti tatu. Sasa kuna watu ambao wanajua sauti ya yule mtu wa kwanza ni nani, na yule mtu wa pili, na yule mwanadada. Lakini kuna mtu haelewi kwa sababu hawajawa karibu na hao watu ili ajue sauti ni ya nani au ni ya nani. Kwa hiyo hata wanapochagua mawaziri inatuchukuaga muda kujua ni waziri gani. Sasa hivi kwa wale wasikilizaji wa mawaziri wa Tanzania, kuna watu wanaelewa kabisa akizungumza Jafo Huyo ni sauti ya Jafo kabisa. Akizungumza Mbarawa, huyo ni Mbarawa kabisa. Sasa nawazungumza wale watu ambao wanafuatilia siasa yao ya nchi yao. Sawa sawa eh? Sasa akizungumza makamu wa rais, hiyo nafikiri kila mtu akisikika tu, hata kama umelala unajua huyo ni makamu wa rais. Kwa nini? Hata Magufuli ndio kabisa, hata watoto wadogo wakisikia tu radio nani huyo wanamjua, kwa sababu mwanadamu amepewa uwezo wa kuelewa sauti. Nilipokuwa mdogo miaka 4, mama yangu alikuwa anafanya kazi kwenye makampuni ya kuchuma kahawa, ambao akina mama wanaenda asubuhi saa 12, fika saa 4 ananiambia nipeleke uji wake akanywe. Lakini unapofika pale unashindwa kujua yuko kwenye laini gani, kwa sababu karibu eka 5 wanawake wamejaa. Lakini unafika unatembea unatembea unaita mama. Kati ya wamama 100 na kuambia ni mamangu peke yake ndiye anaenda kuitika. Wamama wengine kimya, utafikia wajazaa. Wamezaa lakini wanaelewa ile sio sauti ya mwanangu. Lakini mama yangu akisikia tu ajua huyo ni mwanangu huyo, niko huku njoo, naenda, kwa sababu tumepewa uwezo wa kusikia sauti. Hata nikwambia iko mbali na Mungu. Mungu ana uwezo wa kueleweka, ana uwezo wa kusikika kwa wale ambao watakuwa tayari. Ni namna gani tu unatakiwa kuelewa Mungu anavyoongea, Mungu anazungumza. Nitoe uthibitisho, thibitisho kama Mungu anaongea. Jambo la kwanza, ukisema makusudi ya Mungu kumuumba mwanadamu ni ili awe na mahusiano naye. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa mahusiano. Mungu ni Mungu wa mahusiano. Yaani Mungu kumuumba mwanadamu ni ili awe na mtu wa kuwasiliana naye. Anachukia sana wale waombaji ambao wanaomba tu wanamwagia tu si nani mahitaji, Bwana kumbuka watoto wangu, kumbuka sijui na nini, kumbuka na nini. Nilipopata nafasi ya kwenda Marekani, moja ya falsafa niliyopewa na Mungu na ikumbuka kabisa ni kwamba ukifika kule kwa mzungu yeyote usiombe hata siku moja, hata sabuni, hata sindano, hata ukiona kitu kinaharibika usiombe. Kweli nikasikiliza sauti nikaenda. Na sikufanya. Sasa nikaenda kwenye familia moja ambayo nimekaa karibu wiki 2, lakini siku hiyo mmoja akaamua kupasua nasi, akasema nataka ni uniambie kwa nini tangu uje hapa hujawahi kuniomba chochote. Nikamwambia ni kwa sababu mimi sina shida, nimefanikiwa, yani sina tatizo lolote kwa sasa. Wewe unajua nini mbona wote waliowahi kupita hapa kila mtu aliomba hela atumie watoto wake wakale, ina maana wao watoto wako huko nyumbani wana hela? Kaambia watoto wangu Mungu anawalisha. Na tutataka kujenga hapo nini? Falsafa ninayotaka kujenga hapo ni kwamba Mungu anatamani sisi tufanye mahusiano na yeye. Sasa wazungu wengi nao nikajifunza, wao wanachotaka hawataki uombe, wanataka ujenge mahusiano nao. Kwa hiyo ukijenga mahusiano hata binadamu yote, tukayafahamiana, tukatembeleana, tukatiana moyo. Siku ukiwa na shida, yani uhitaji kunieleza, maana sivyokuwa tukiongea. Nimepiga tu simu nikusalimie. Kuna mtu ukiona simu yake unasema oh, hela iko wapi? Sina hela. Sina hela. Kwa nini anapiga simu saa hizi? Sasa ana shida gani? Yaani unapiga hata unasahau kumsalimia, alo alo, salama, ushida gani leo? Yaani ukikuta mtu ukipiga simu akamwambia shida gani leo, itakuwa ni mbaya. Mungu naye atamani wewe kila siku shida shida shida. Anatamani, Baba, leo nimekuja kwako tuzungumze, nikueleze jinsi ninavyokupenda, alafu naye atarudisha. Ninataka niwaambie hivi, hatumuhitaji Mungu ala kwenye kanisa letu. Ala kukisikiliza sifa zake, ni Mungu mkali, ni Mungu ambaye amekaa tayari kuhukumu na kulipa wote wanaofanya vizuri. Asiyefanya vizuri hapo hapo chwa. Sasa mentality tulio nayo ya Mungu wa mbinguni, tunafikiri mtu anapotenda dhambi anachapwa hapo hapo. Na kuna mahubiri kama haya yanahubiriwa na wainjilisti. Hutakaa ukue kama ukimwona Mungu kama ni mchapa viboko.
Ila ukimjua ni baba ambaye kama anakuchapa anakuchapa ili akurejeshe. Sasa ndivyo anavyosema, uwarudi watoto wake awapendao. Kwa anatamani uongee naye, uzungumze naye, alafu na yeye azungumze na wewe. Sasa kilichotokea ni kwamba watu wengi tunaenda mbele zake, tunazungumza tu, yeye hana nafasi kabisa kusema na sisi. Akisema hata utaelewa, utafikiri mawazo yako tu. Sasa leo nataka nikuondoe huko kwenye somo hili, ili kila mmoja anapotembea ajue Mungu ni Mungu wa mahusiano, anatamani azungumze na wewe na ana mambo mengi ya kukueleza, maana mawazo anayowaza juu yako ni mengi juu yako. Ni wewe ujue tu ili usiwe na hasara katika maisha yako. Soma sura ya Mwanzo pale alipomtembelea Adamu na Hawa kwa baba zetu wa kwanza, maandiko anasema sura ya 3 mstari wa 8, anasema Bwana, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Uko wapi? Ni kiu ya Mungu, uko wapi? Aongee na wewe, akuongoze. Mama akuonyeshe biashara nzuri usipate hasara. Kaka akuonyeshe binti wa kumuoa, kwa sababu wengi wako duniani ambao sio wote wa kwako. Ndugu akupe kazi kwenye shirika ambalo hutajuta. Yaani kuna wakati anatamani akuelekeze. Na yeye ndiye ametangaza hadharani, Bwana Mungu Yesu Kristo amesema hakuna mtu anayeomba mkate alafu apewe jiwe, au aombe samaki alafu apewe nyoka. Yaani Mungu ni mwaminifu, ni baba ambaye anatamani atupatie mazuri, atusaidie. Sasa imeingia basi sasa katika kanisa letu kwamba hata leo mtu akisema Bwana amesema nami, yani mnamuona kama anajifanya ni wa kiroho, wakati ndio msingi wa Biblia. Mungu anazungumza na watu mpaka leo kwa njia mbalimbali ambazo tutaziona muda si mrefu. Mungu anasema. Kwa hiyo ukisikia mtu akisema Mungu akaniambia, Mungu akanithibitishia kwamba nifanye hivi na hivi na hivi, tusimpige mawe, tumwangalie matokeo. Labda kama atakachosema ni kinyume na maandiko, hapo ndio tutazungumza naye. Lakini kuna watu Mungu anazungumza nao mpaka leo na wamefanikiwa sana, na wamebarikiwa mno, na wamewezeshwa mno, kwa sababu wamekaa karibu na baba yao, na baba yao ni Mungu wa mahusiano, si Mungu mchapa viboko kama unavyomuona. Na ngoja nikupe tahadhari, nyie watu wa kutubu. Nashukuru kwenye maombi tunasemaga tujitakase. Unajua ile tunampa tu Mungu nafasi ajue, si kwamba uruhusu dhamiri yako ikusute kiasi hicho mpaka unakoteza ule uwana. Kuna watu ambao kweli tangu muokoke mnapambana na tabia fulani fulani. Wewe msalaba bado uko pale. Hizo tabia pambana nazo ukiwa na Yesu, kwa sababu hautakaa ufanikiwe kuziacha bila msalaba. Ndio maana ukienda kwenye mahusiano naye unamwambia Baba, mimi sijifichi, niko wazi kabisa, nina hili na hili na hili. Kwenye mazungumzo yenu na yeye, naye anakuambia hey, mwanangu najua, ila kwa sababu hutaki kunisikiliza, na anakuonya sasa. Na maonyo ni sehemu mojawapo ya Mungu, na kutiwa moyo ni sehemu mojawapo ya Mungu kuzungumza na sisi, na pia kutufunulia mambo yajayo ambayo hatuyajui. Mungu anapenda kutufunulia. Kwa hiyo Mungu kuzungumza na kanisa ni jambo la msingi, na tunaomba Mungu aturejeshee sauti ya ile ya ndani. Mungu aturejeshee, tumsikie, tuongozwe na yeye, tusifanye maamuzi katika maisha bila yeye kutusaidia. Na sifa za Mungu kuzungumza na sisi, unaweza kuona kwamba hapa kuna moto umekuja kwa haraka haraka. Kuna moto umekuja kwa haraka haraka. Kwa hiyo kuna sifa zake na namna Mungu atakavyokuwa anaongea, tutaziona muda si mrefu. Kwa hiyo Mungu anatembea na kuongea na watu wake. Alitembea na Enoko. Sura ile atakusoma hapo mbele tu kwenye sura ile ya 5. Enoko akatembea na Bwana, kaongea na Bwana mpaka Bwana akaona, Mwanangu, huna haja ya kukaa duniani, twende nikakupumzisha. Wakaondoka. Natamani nitembee na Bwana mpaka nibariki. Tembea na Bwana ni lazima tuongee. Nyewe wenye wake sijui kama nyewe mnafanana na watu wa kule kwangu. Kule kwangu yani watu wabaya sana wanaume wale. Mwanaume na mwanamke hawana mahusiano sana. Kule kwetu ng'ombe ni wa thamani sana kuliko mwanamke. Kwa sababu mwanamke, ng'ombe unanunua mwanamke. Ng'ombe unanunua mwanamke, unaenda unalipa, unapewa mwanamke, unaenda naye. Kwa hiyo ukimkuta mzee anatembea yeye mwenyewe, hana we tembea. Yaani hakuna mawasiliano. Na unakuta huyo mama kabeba katoto, amebeba ni kikapu. Hapo tena sijui mwingine yuko tumboni. Lile mzee liko wapi? Kanyaga mwendo. Lakini kwa wale ambao wanajua mahusiano, ingekuwa ni mama anakaa pale na baba anakaa pale, alafu wanaongea. Sasa Mungu kama atafanya kama watu kule kwenu, wewe uliko pale unaagizwa tu, no. Mungu anatamani kama alivyofanya kwa Adamu na Hawa, wakawa na mazungumzo. Haya mazungumzo ni ya msingi na ni ya maana kwetu sisi sote tujifunze. Jambo la pili, Yesu mwenyewe alithibitisha katika Yohana 10 mstari wa pili. Yohana 10 mstari wa pili. Biblia inasema hivi. Yohana 10 mstari ule wa pili, Yesu mwenyewe alithibitisha kwa kusema maneno haya. Anasema kondoo, mstari wa pili, kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Kondoo husikia sauti yake. Kwa hiyo uhakika wa kondoo kumsikia Yesu upo. Kama wewe umeshindwa, ni wewe tu. Wachie wanafunzi wengine wenye uwezo wa kutafuta na kuchukua mafundisho haya na kuyatia kazini, wanakwenda kubarikiwa sana. Na naona vijana mtakaoanza kufikiri juu ya kuoa, acheni sasa hizo sifa za nje nje. Hizo zipo, lakini ile za rohoni ni za muhimu sana, kwamba Bwana anasema nini, Bwana anazungumza nini. Na Bwana anaweza kasema kitu ambacho watu wengine wote watakuwa kinyume na wewe. Kama rafiki yangu mmoja yuko chuo kikuu, anafanya kazi kwenye chuo kikuu, mambo storekeeper. Mke wake anafanya kazi kwenye wizara ya mambo ya ndani. Siku ile Bwana alipomnenea, tumie lugha ya Kenya, alipomsemesha amuoe huyo dada, tulikaa kinyume naye, na mimi nilikuwepo. Lakini sikukaa kinyume sana, lakini alipokuja Bwana amezungumza na sisi. Wakati alikuwa rafiki mchungaji wa vijana. Yani moyo ulikataa. Sio moyo wa Mungu, lakini yani kichwa changu, mawazo yangu, mahesabu yangu. Ndugu zake wote wakamweka kikao. Najua ilikuwaje? Amepata ufunuo wa kumwoa mjane. Kaka mbichi aliyemaliza masomo yake akaja na ufunuo, Pastor, nataka nimuoe mjane. Mjane mwenyewe mume wake amefariki, hana mtoto. Tupo pamoja hapo? Hana mtoto. Kweli kamjane kenyewe kaona kazuri kwa uso. Ukimwangalia safi. Watu wakaanza kufikiri ilikuwa kwaje mpaka kakubali kumwoa mjane. Basi akavimba akasema, Bwana, nimejaribu kila niwezacho, lakini Mungu ameninenea. Mungu amezungumza. Tukanyanyua mikono, tukaandaa harusi, tukawa na waka waka na meta meta, ikapita. Haijapita miezi 9 ile ya kawaida imefika, mtoto tayari. Haijapita muda mfupi hivyo, promotion tayari jamaa. Haijapita si nini, nilikuja kukutana naye baadaye, ameshahama mji wa Arusha, yuko Dar. Yaani kila nikimuona tu, yani najikuta najikumbusha, acheni Mungu aitwe. Si kwamba unanielewa mpaka hapo. Wanadamu wanaweza wakazungumza, lakini Mungu akisema sasa hivi wanaishi maisha ambayo hutakaa uwatikise ule upendo ambao Mungu ameumimina ndani mwao.
Kwa sababu Mungu ana namna ya kuona mbele, kuona ya kesho ambayo mwanadamu mwingine hawezi kuona. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kujua Mungu anazungumza aje. Neno la Bwana likasema, watu wenye Biblia wengi kina Abraham, Mungu amesema nao. Mungu amewaongoza mpaka akaambiwa toka uende nchi usiyojua. Huyo huyo Mungu wa Agano la Kale ndio Mungu wetu leo. Kwani wewe unanunua kiwanja mabondeni, baadaye unakuja kupata hasara wewe wakati una roho wa Mungu wewe bana? Kuna wakati kabisa Mungu anakuzuia, na hasa wale waombaji, kwa sababu kishaomba Mungu anakuepusha balaa mbalimbali. Kuna njia kama itatokea umeingia, lakini kuna namna Mungu anatoa njia ya kutokea. Kwa hiyo tunatamani hasara zipungue kwa sababu tutasikia Roho wa Mungu anazungumza nini katika maisha yetu, na tukishasikia tutatii, na tukitii tutakula mema ya nchi. Hilo ndio neno la Bwana. Njia zenyewe ni kama zifuatazo. Njia ya kwanza maarufu ambayo tunaziona katika neno la Mungu ni neno lake. Neno la Mungu ndio njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na sisi. Na hii naomba kila mmoja ashike na aielewe. Mungu azungumzi nje ya neno lake. Sura ya 3 kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa 16. Maandiko matakatifu anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo ina maana mafundisho yapo humo ndani ya neno na kuwaonya watu. Kwa hiyo Mungu anatuonya kupitia neno juu ya makosa yao na kuwaongoza. Kwa hiyo neno la Mungu linatuongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Neno la Mungu linaongoza watu. Tuna sehemu mbili ya neno la Mungu, kuna ile neno lililoandikwa ambalo kila mtu anasoma anapata ufunuo, lakini kuna neno linalotoka kinywani mwa Mungu siku hiyo hiyo. Nasema kitabu cha Mathayo 4:4 nasema kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Kuna wakati Mungu anatumia neno hili hili kusema na sisi kwa tukio la hapo kwa hapo, neno maalum kwa ajili yako kupitia madhabahuni au kupitia kusoma. Naomba jikae katika mtindo wa kusoma neno ili Mungu aseme na wewe, akuongoze, akuonye, ili kusudi maisha yako yaende vizuri. Usianzishe kampuni tu kichwa kichwa. Usianzishe biashara kichwa kichwa. Usiende kulima tu kichwa kichwa. Na hasara kadhaa nilizozipata katika maisha yangu ambao nilienda kichwa kichwa kabisa. Kuna wakati Mungu anakuambia sio wakati wake, lakini kwa kufuata namna wengine wanavyofanya basi unafanya tu. Mwisho wa siku unapata hasara, unapata, unarudi unainua mikono juu. Lakini kama ungemshirikisha Bwana, kuna namna Bwana anakupa mawazo, unakutana na watu wengine wanaotumiwa na Mungu kwa ajili yako, kwa sababu unatafuta mwongozo wa Mungu. Wenzetu Agano la Kale hawaendi vitani bila kuuliza, je, ni kweli si kweli? Ukishaokoka wewe ni mwana wa Mungu. Mungu anazungumza na watu wasiookoka pia, ila kwa watu wasiookoka swala ni toba tu, tubu, mpe Yesu maisha yako. Anawaonyesha juu ya dhambi zao. Baada ya kuokoka sasa Mungu anakuongoza. Biblia inasema Roho wa Mungu atatutia katika kweli yote. Kwa hiyo naamini kwamba tutasoma neno kuanzia sasa kutafuta maongozi ya Mungu. Soma Methali, unaweza kukutana na andiko la Methali likakuonya, likakuongoza. Unaweza kusoma kitabu chochote kile cha Biblia kilichovuviwa tayari inakuongoza na kupa mwelekeo wa jinsi gani ya kufanya mambo. Nipate tena amen, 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 and amen, and amen, and amen. Haleluya. Njia ya pili, katika kitabu hiki cha mambo ya Wafalme wa Kwanza, kulikuwa na njia ya malaika ambayo Mungu ametumia kuzungumza na Eliya, kwamba alitokea malaika akazungumza naye akamwelekeza. Kuna njia ya malaika pia wanatokea watu wa Agano Jipya. Hata sasa kuna baadhi ya watumishi wengine wa Mungu nilikutana nao wakatoa ushuhuda jinsi Mungu alivyotumia malaika kuwaelekeza. Malaika ni watumishi wetu. Na imani ya Agano Jipya inaonekana kila mtu ana malaika wake. Kwa sababu alipotoka Petro gerezani, Roda alishambuliwa kwamba huyo ni malaika wake. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba kila mtu ana malaika wake. Kuna mahali anasema usimwambie uongo huyo malaika. Na maana kuna malaika pengine anarekodi, anashika diary yake kurekodi mambo yako. Mimi hayo msiniulize. Lakini inawezekana malaika akaja kwako, ametumwa akuonyeshe mambo.
Naomba msikilize, alafu pime na neno la Mungu, alafu mwachieni. Lakini Paulo anaonya katika Wagalatia sura ya kwanza akasema, kama malaika au mtu yoyote atahubiri injili nyingine na alaaniwe. Ina maana injili ya Yesu ndio sahihi. Hata malaika akihubiri lazima apimwe na injili ya Yesu, neno la Mungu liloandikwa, kama kweli imetoka kwa Mungu au la. Nina watu humu ndani wananisikiliza mafundisho haya, waseme amen. Asante sana. Kwa hiyo malaika anaweza kutokea, alimtokea Anania. Alimtokea Bwana, alimtokea Anania akamweleza juu ya Sauli. Tunaye Mariamu, Zakaria. Zakaria akatokewa na malaika alipokuwa anafanya kazi yake. Mungu akazungumza kupitia malaika. Mariamu akajua na Gabrieli ambaye ni malaika, na kadhalika na kadhalika. Kuna mifano mingi kwenye Biblia. Sasa mimi napenda leo Bwana kama akinipa neema na nimuone malaika usiku Jumapili ijayo, nije niwaambie mwenzenu nilipotoka madhabahuni malaika alitumwa kwangu. Kama itatokea hivyo, haleluya. Na kuombea na wewe kama Mungu atasikia akutokee malaika, ila wanavyosema malaika akija anakuja na utisho wa kimbinguni. Kwa hiyo kuna alipotokea wakajiona ni wafu, ule utisho wa Mungu ulipotoka pale wa malaika. Kwa hiyo nayo ni hatari kutokana na malaika. Kama kiroho chako hakilingani na malaika, unaweza ukafa. Maana uwepo wa Mungu ni mkubwa. Lakini kama atatumwa tutamsikia. Si njia ambayo watu wengi wanatumiwa. Na mimi miaka yangu ya kuokoka mpaka leo malaika huyu hajatokea kwangu, na sijawahi kumlaumu Mungu kwamba kwa nini hujatuma malaika kwangu katuma kwa wengine. Mimi naona tu ni kwamba sio njia lazima Mungu aseme na wewe kupitia malaika. Lakini kama akitumwa msikilize, alafu mlinganishe na neno la Mungu, maisha yaendelee. Sehemu ya tatu hii kidogo ni wengi wametumiwa hapa, maono na ndoto. Maono na ndoto. Katika Hesabu 12 mstari wa 6 anasema, kukiwepo nabii kwenu nitasema naye kwa ndoto na kwa maono. Na hiyo inaonekana kabisa Mungu anatumia ndoto kuzungumza na watu wake na maono. Ndoto ni pale unapolala usiku alafu unaota, asubuhi unaamka unaweza ukakumbuka yale ambayo umeota, na mengine yatakuwa ni maelekezo maalum. Hatukukatalii kwamba Mungu hajasema na wewe kupitia ndoto, lakini ndoto hiyo lazima ilindwe na kupimwa kama je inaendana na neno la Mungu au la. Kama iendana na neno la Mungu, weka mkasi, elewa tu ni ndoto za kushiba au umetembelewa na pepo, nikemee liondoke, endelea na maisha. Lakini kuna wakati Mungu anazungumza kwa ndoto, unaamka kabisa. Sasa kuna watu wanaota sijui wanapanda mlima, wanapanda mlima, wanapanda mlima, wakifika mwisho wanateleza, wanarudi, wanaanza tena. Nakuuliza mchungaji, naomba nipe tafsiri ya ndoto hii. Kuna watu wataalamu wa kutafsiri ndoto, watakwambia haya ni maisha ya kiroho, utapambana, utafika, utarudi nyuma, utaanza tena safari. Wewe mwangalifu. Bwana anakuonya. Kama hata ndoto haina maana hiyo, maana Biblia imetuambia aliyesimama ajiangalie. Mimi naona haleluya. Siku zote naambiwa nijiangalie, maana nikiteleza nitashindwa kwenda mbele. Yaani kuna vitu vingine ambayo kama Bwana amesema, amesemaga, amesema, alafu akasema, alafu akasemaga. Bwana ameniambia niongeze bidii ya maombi. Haleluya. Mimi sikukatalii. Utamkatalia? Bwana akaniambia nimepunguza maombi, takiwa ongeze bidii maana vita ni vikali mbele yangu. Umejuaje? Nilikuwa nimeota. Nikaona nataka kuomba, kila nakuomba nalala. Kila nataka kuomba nalala. Joka akatokea. Kaja kuniingia mdomoni. Nikapambana nalo, nikapambana nalo. Nikapata hofu. Baadaye nikafanikiwa, nikalitema huko, nikakimbia, nikaamka. Nikapata ufunuo kwamba Bwana anataka niongeze maombi, maana vita ni vikali mbele yangu. Nami nakuombea Bwana alete nyoka leo mdomoni kwako kama kweli ni sawa sawa, ili uongeze bidii ya maombi. Mi ndoto hizo siangalii sana, lakini kama Bwana anatumia kukutisha, mimi namwambia Bwana watishe watu wawe karibu na wewe kuliko kwenda porini. Kwa sababu kuna watu wenye Biblia ameomba, naomba nisiwe maskini nisije nikakukana, naomba nisiwe tajiri nisije nikajivuna. Au wengine wakaomba, Bwana kama unajua nakufa nichukue haraka.
Kama nitakuacha nichukue haraka ili niingie mbinguni, kwa sababu kuna vitu vya thamani. Kwa naamini hii njia ya kutumia ndoto ni muhimu. Kuna watu kama kina Kornelio. Kina Kornelio walipata ndoto na maono. Kuna maono ni mchana. Petro alikuwa amekuwa kwenye maombi mchana kabisa, njaa ikamkamata, akaona mbingu imefunguka, akaona vitu vinashuka, yani anaona waziwazi. Katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume tena unakutana na Kornelio hivyo hivyo, naye mambo yote ya maono na ndoto zinaona pamoja. Yusufu mtu wa ndoto alikuwa anaota, tena anaota vibaya kabisa kwamba baba yake na ndugu zake wanamsujudia. Ilikuwa mbaya sana hiyo. Alafu akaenda kutoa maelekezo kwa mzee kwamba baba, shughuli iko mbele yetu, mimi kuna siku mtanisujudia. Ndoto ilikuwa ni halali, lakini ilikuwa na vita, lakini Mungu alizungumza naye, na kweli mnajua wote kwamba ilikuja kutimia kikamilifu kama Bwana alivyozungumza naye. Mimi nakuombea Bwana aseme na wewe hata kupitia ndoto, ili mradi Mungu amesema na wewe na usikilize, kwa sababu Mungu bado anazungumza. Nipate amina, haleluya. Sehemu ya nne ni mstari ule wa 12 katika sura yetu ambayo tumesoma, ambayo Biblia inasema akasikia sauti ndogo, sauti ndogo ya moyoni. Hii ndio sauti ambayo nikiri mimi mwenzenu ndio imekuwa ikinisaidia katika maisha yangu ya wokovu mpaka leo. Mstari wa 12 unasema ya kwamba na sauti ndogo ya utulivu ndio ambayo ilikuja ikampa maelekezo huyu mtumishi wa Mungu Eliya. Kwa hiyo kuna sauti ndogo ambayo kwa Agano Jipya ni inafanana na sauti ya Roho Mtakatifu. Sauti ya Roho Mtakatifu. Yaani roho yangu na Roho wa Mungu pamoja kuna kutengeneza sauti inayonielekeza maisha yangu ya kila siku. Kuna namna Roho wa Mungu kundani kabisa. Unapata msukumo, unapata msuguano. Maelekezo ya Mungu kabisa yanakuumiza. Huwezi kulala, huwezi kutembea. Ya unaona kabisa Bwana anasema na wewe. Wale ambao Mungu amezoea kusema nao kwa njia ya Roho Mtakatifu na sauti ndogo hii, naamini mtasikia pamoja nami. Biblia inasema katika Yohana 14:29 anazungumzia kuhusu Roho wa Mungu atawafundisha. Roho huyo ambaye atatumwa atatufundisha na kutuongoza. 14 mstari wa 26. Hii ni wazo, ni akili, ni utulivu fulani ambao moyoni unawekwa. Mungu anazungumza na watu wake. Kwa hiyo nikuombe katika maisha unayoishi, kuna masuala wa chumba wapendwa, kuna masuala ya kufanya kazi, kuna masuala ya wito. Wengine Mungu anataka muwe wachungaji humu na missionary. Mungu anaita mpaka leo, anazungumza na watu, ila wengine hawajasikia sauti. Kama ilivyokuwa kwa Samueli, Mungu anaita, anaita lakini haelewi mpaka alipopata mafunzo. Leo unapata mafunzo ili uanze kumsikiliza Mungu. Mungu akisema na wewe, chukua hatua, maana ina baraka. Kama usiposikia itakuwa ni hatari kwako. Mungu anazungumza kutumia sauti ndogo. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8, hivyo ndio Paulo anakuja na ufunuo ulio wazi kabisa, sura ya 8 anapofundisha akielezea kuhusu kazi ya Roho Mtakatifu. Sura ya 8 nzima utasoma inaelezea kuhusu Roho Mtakatifu. Lakini kuanzia mstari wa 14 anasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hakumpokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanya wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kwa Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Yaani Roho mwenyewe pamoja na nini? Na roho zetu. Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, waridhio pamoja na Kristo, na mkiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Wapendwa, naamini mmenielewa kwenye kipengele cha sauti. Naamini utatumia muda wa kutulia, Mungu atazungumza na wewe. Mungu atakuelekeza akili nayo kwa ndani ya ufahamu wako. Kuna saa unapiga simu, kuna saa unaambiwa mpigie fulani simu, kuna saa unaambiwa mwandikie message, kuna saa unaambiwa mtembelee, kuna saa unaambiwa amka umuombe, kuna saa unaambiwa sasa ni wakati wa kukutana naye. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu anafanya ambayo Mimi siwezi kueleza hapa, lakini Roho ndiye anayekuongoza. Na hii sauti ni ya muhimu sana kwa sababu ndio inayokuelekeza hata yale mambo mengine ya siri usiyoyajua ambayo Mungu pekee ndiye anayajua. Kwa hiyo kama biashara, kuombe, wacha kutumia kichwa kichwa. Wazawaza mwenyewe. Nataka kufanya jambo, mshirikishe Mungu, sikilize Mungu. Omba, acha haraka. Kwenye masuala haya tutaona jinsi hapo, tutaona jinsi ambavyo Elia alipata shida kwa sababu kulikuwa na moto unawaka, kuna matetemeko, yani kuna vitu vinavyoshambulia kwa haraka haraka. Na shetani, ukitaka kujua sauti ya shetani rahisi, ya kwake ni haraka haraka. Kama ni mchumba, leo leo nimwambie, leo leo ajue, leo leo mambo yaanze. Ukishaona hiyo, elewa hiyo ni mwili pamoja na shetani wako. Kama ni kazi nipate ya leo leo milioni 2 hapa hapa leo leo, kila mtu leo leo moto moto. Maandiko yanasema kwa mashahidi wawili watatu jambo linathibitika. Kwa hiyo tutasikia siku ya kwanza tunanyamaza kama hamna kitu. Linakuja tena kwa mtindo mwingine tunanyamaza. Kija mara ya tatu, hapo unachukua sasa kufikiri, Bwana niongoze zaidi. Kwa thibitisha jambo la Mungu, usifanyie haraka. Kama una wito wa kumtumikia Mungu kwenda shambani, usifanye haraka. Tumia muda wa kuomba, kutulia, kutafakari na kutafuta ushauri kwa watu wa Mungu pole pole mpaka maamuzi yanafikia. Mungu hana haraka. Hahitaji papa papa. Ni shetani ndiye anataka papa papa. Na ndio maana watu wanaingia kwenye kubeti, wanapoteza hela, kwenye mambo ya michezo hii ya upatu na nini, wanapoteza hela kwa sababu yeye kuja papa papa. Na wale walio kwenye TV wanaelewa, kwenye video na kwenye internet. Tena naambia yes, you 2000 million. Yaani unaziona hapa kama tayari. Unaambiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Haikupi hata ufikirie. Siku za leo na wale matapeli wanakuambia, nafikiri mama mchungaji amepata simu na kadhaa hapo, anaambiwa jua mtoto wake mgonjwa, mtoto wake mgonjwa yuko hapo hospitalini, amelazwa tayari, ana nini, natakiwa kutuma hela haraka, amesaidiwa. Yaani haimpi hata muda wa kufikiri. Tuma haraka hapo akaza simu. Sasa tukaweka kanuni, chochote sasa hivi kinakuja kwa haraka haraka. Kama ni kufa watu walishakufaga wengi. Kama ni nini tutulie kwanza tufikiri ni nini, kuliko kufanya pa, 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 tuma hapa, pa, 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 pa. Unakuta umeliwa. Ne dada nani wako wanaume wengi bwana, mtu anakuja naomba jibu leo leo. Jibu leo leo gani? Kwani hata Rumi imejengwa siku moja wewe? Tulia kwanza tuone kwamba Bwana anatuambia nini. Oh, biashara ianze leo leo, oh, ngoja ngoja naumiza matumbo. Kweli tunakubali ngoja ngoja naumiza matumbo kwa sababu ndio mezali ya zamani. Lakini kuna mwingine kwamba mwenda pole hajikwai. Kwa nini hujui hiyo? Kwa hiyo lazima uchanganye zote mbili kwamba haraka haraka ina baraka pia imesemekana. Okay, mtakataa nyie watu wa .com kwamba hizo ni za zamani, siku hizi haziendi, lakini kuna maeneo bado inahitajika utulie ili ufanye maamuzi sahihi. Kwa hiyo wapendwa, Mungu anatumia sauti ndogo na sisi watumishi tunaifahamu sana, tunasikia ujumbe wa Mungu kupitia sauti ndogo, misukumo inakuwepo wa kufanya maamuzi na Mungu anatuongoza. Namalizia ujumbe leo kwa kupa njia ya tatu, ya tano na ya sita, alafu tumalize. Njia ya tano ni kupitia watumishi na watu wa Mungu. Tupitia watumishi na watu wa Mungu. Kuna watu Mungu anaweza kawazungumza nao wakuambie. Kwenye ibada ya kwanza baada ya kuhubiri ujumbe huu, alikuja mtu mmoja akanieleza juu ya jambo Mungu amezungumza kumwambia mtu fulani. Kwa hiyo Mungu amesema naye, lakini akaogopa akienda kumwambia Bwana ameniambia, hatamuelewaje. Na aliponiambia jambo nikakuta ni jambo ambalo ni serious, ni Mungu kweli, na mimi nimethibitisha kwa njia ya mkutaza wa jambo lenyewe. Nikamwambia usiposema wewe utapata adhabu. Nenda mwambie Mungu ameniambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu ilikuwa wazi kabisa jambo alilowekewa moyoni. Nimeliombea, ameshindwa kukaa nalo na ameogopa. Lakini aliposikia ujumbe wa asubuhi akasema Bwana amenithibitishia. Kama panga mpango kamwambie. Kwa sababu ukimwambia utamuokoa. Mungu anatumia watu kwa ajili ya kuonya wengine. Sasa kuna watu wana jumbe za watu lakini wanaogopa nitaanzaanzaje. Mwende mtu kama akishupaza shingo shauri yake atavunjika bila dawa. Bora unamwambia jambo zuri, jambo ambalo la kimungu, sio swala la chokochoko.
Mimi sio chokochoko, siendi kukuteta kwa watu, nakuja moja kwa moja kwako kama nilivyopewa ujumbe nakuletea. Mungu anatumia watu kwa ajili ya watu. Yesu akawaambia wanao Musa na manabii, wasipowasikia wao, hata akitoka mtu wa hera hawatamsikia. Pendo, ukionywa kwa neno la Bwana, pokea maonyo, pokea maelekezo, nasikiliza ushauri wa watu wa Mungu, kwa sababu ndio utafanikiwa. Sisi watumishi tuko hapa kwa ajili yenu, tumeitwa na Bwana. Jumbe zingine zinatoka hapa, zingine kwa kweli hata hazikuhusu sana, lakini kuna mtu inamhusu. Kazi Bwana ametumia madhabahu leo kuniponya, kuiponya ndoa yangu, kuponya maisha yangu. Kwa sababu Mungu hawezi kutumia punda kila wakati. Alitumia tu punda kwa ajili ya mkorofi mmoja. Kama nataka punda atumie, Mungu anaweza akatumia punda, lakini ameweka watumishi, ameweka ndugu katika Bwana na karama ambazo tutazungumza siku zingine huko mbele, ili iweze kutumika kuwazungumzia watu. Nina imani kuna watu wa kiroho wananielewa ninachoongea. Wewe uliye mwilini, unakuja kanisani uondoke, najua itakutesa. Lakini watu wa rohoni wanajua kwamba kuokoka panalipa, kwa sababu tunakuwa karibu na Mungu na anatujulisha hata ya kesho. Anatujulisha hata hasara za kesho. Anatuonyesha mambo mabaya. Kwenye hili la Mungu tumia hata kwa ajili ya kanisa. Kuna watu ambao Mungu anaweza kaongea nao kwa ajili ya kanisa, ila uoga na kuogopa inakufanya ushindwe kusema. We sema, alafu matokeo yataonekana. Alafu kama wakikusaisha na wewe kwa kuwa umesema kitu ambacho hakipo, usijisikie vibaya, maana wote tunahangaika kutafuta kumtumikia Mungu. Kila mtu anamtafuta Mungu, na mtoto akianza kutambaa lazima anakuna sana adondoka na amka, lakini hamna anayeanguka akae hapa ishie. Tunaamka tunasema hapa nimekosea, tuangalie tena maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi wapendwa, niishie hapo kwa kusema njia ya mwisho ni matukio mabaya au mazuri yanapotupata maishani. Matukio mengine Bwana Mungu anazungumza na wewe. Mabaya, kwa kuwa Mhubiri 7:14 nasema kipato na mabaya fikiri, kipato na mema mazuri furahi. Ayubu 33:14 inaelezea hayo hayo kwamba pia Mungu anatumia matukio mabaya ili kuzungumza na wewe ili usiangamie. Kwa hiyo ukipata tatizo, Mungu anaweza akazungumza kupitia tatizo lako hilo. Na ili wengi tuna uwezo wa kufikiri kwamba pengine Mungu ananichapa na nirejesha, lakini huo ni ukweli ambao Mungu anaweza akatusaidia. Naamini kwa mafundisho haya kuna mtu amepona na kuna mtu ameanza zoezi la kumtafuta Mungu. Biashara yako inaendeleaje? Usiendelee kufanya kitu chenye hasara. Tulia, rudi magotini. Mwambie Mungu, mimi siwezi kuendelea, naomba nipe kitu cha kufanya. Unaweza kupata wazo linalotoka kwa Mungu, sio kutoka kwenye internet. Au pia anaweza akakutuma ukasoma kwenye internet, usome wazo utakalo kutoa. Naomba mjue Mungu anatuwazia mema kuliko mnavyowaza. Yaani mimi sioni kama Mungu amekaa huko juu akitutafuta tukosee atuchape. Mungu ni baba, na baba anatafuta amsaidie mtoto wake kwa namna yote. Hata katika hali ya kukosea tunajikuta tunachapwa, tunarejeshwa, tunaingia kwenye line. Kwa hiyo Mungu ana mpango wa kutuhukumu, ana mpango wa kuturejesha. Na ili tuweze kurejeshwa, kuanzia leo fanya mkakati wa kusikiliza sauti ya Mungu kwa neno lake, kwa Roho Mtakatifu, kwa kuangalia matukio yanayokupata, iangalie kama ni kwa nini.